Gigi Money, asante kwa kunikaribisha. Na mimi naomba nimtambulishe bosi wangu, anaitwa Suzana, ndio ambaye ameniweka hapa. Kwani kwa naongelea nini?
Eh?
Oh, nimekumbuka. Okay, hapa issue ni moja. Mimi ni balozi wa Suzana na hii posta inajieleza. Okay, hapa kuna challenge ambayo nataka kuitambulisha kwenu leo, kwa sababu watu wamekuwa wakiona mitandaoni natangaza saluni na kuwa nasuka rasta sometimes, which is sio kitu rahisi mimi kunikuta nafanya. So Suzana Beauty Salon ipo Tegeta na mimi ni balozi wao mpya. Naitwa Gigi Maila Mama Maira, na hapa nataka kutoa shilingi 500,000 kwa wasichana watatu. Nayo nitoe. Bosi wangu tajiri. Kwa hiyo hii kwa mchango wa msichana ambaye anapenda urembo kama mimi, shabiki yangu, na kumweka karibu pia na huduma zetu za saloni, kwa sababu Suzana wao wanahusika na nywele, makeup, facial, cutting. Na ukifika hapa kwetu sasa, ngoja niwaelekeze, maana wewe unajua kuna huduma ambazo tofauti na saluni nyingine kidogo, ambako kwetu tunatoa lunch. Kama umefika muda wa lunch na unataka kusuka, kuna lunch. Kama uko ndo umewahi asubuhi, basi utapata breakfast. Kama ni usiku, basi utapata dinner. Unahakikisha umesuka, umekula na umekunywa. So na ni huduma ambayo haipatikani kwenye saluni zote, na punguzo la bei la rasta ambayo si unajua ndugu yangu bei ya rasta hivyo simama sasa hivi competition imekuwa kubwa. So Suzana ameangalia hilo, yeye kwake, kwa mteja yote anayesuka sisi tunatoa ofa, ananunua rasta kwa shilingi 1000. Kwanza hilo. Kama utumia bunda 10 utanunua bunda 10 kwa shilingi 10,000, kutoa bei ya mtaani 2500 au 1500 sijui. Kwa kwanza nakupongeza. Kingine, lunch ambayo ipo hapa kila utakapofika saloni kwetu. Challenge kubwa ni kwamba inabidi usuke style ambayo nitaisuka mimi. Inawezekana hata ni hii au nitakayoiposti wiki hii. Unachotakiwa kufanya unanitagi mimi na Suzana Beauty Salon, ambayo kama ukiwa na likes nyingi kupita wenzio, hakikisha sasa hiyo style umesuka hapa, sio Mwenge, sio Tandale, sio Sinza, sio kwa shoga yako. Umefika hapa Tegeta, umesukwa, umekula. Na usipokula lunch yako, hakikisha unanikomentia nimefika kwa Suzana mimi Gigi, sijakula ubobo wangu, sijaona nyama mimi, sijui nini mimi. Mimi na kama balozi nitahakikisha mteja wangu nilimwahidi hivi vitu na hajavipata, na mimi nitahakikisha kama balozi wake namfikishia malalamiko yenu. So hivyo ndio vya kuvizingatia sana. Hakikisha unakula kwanza, ukifika hapa hakikisha unakula, yaani unakula, yaani unakula mpaka ile lako unaona ukuja kula, sio kuja kusuka. Na unakunywa, ikiwezekana kama unalewa mlevi, kuna vyombo pale vikali kabisa, unaweza kutoka hapa amada. So sababu nyingine ya kuamua kwa balozi wa saluni hii ni kwa sababu ya hospitality. Hospitality ni huduma muhimu za binadamu. Privacy. Watu maarufu tuna lack of privacy kwa sababu tunaenda saluni nyingine tunakutana na watu wengi. Kuna sehemu ndo moja bidi anayesuka kae hapo, anayefanyia facial miguu, lakini saluni kwetu tofauti kwamba wa makeup una room yako, wa kusuka na room yake. Kama wewe unahusika na miguu na kucha kuna sehemu yako. Kwa hiyo inawezekana una uadui na mtu na msionane humu ndani, tunakwambia. Kwa hiyo tumelizingatia hilo na privacy za kila mteja atakayefika hapa. So kila mtu anapenda kuonekana katengeneza nywele, katengeneza kucha hapo hapo. Kwa hiyo tunakubadilishia mazingira pia ujisikie uko nyumbani. Ni nyumba kubwa ambayo wewe parking unapata, kula unapata, kunywa unapata. So challenge irudi pale pale, wasichana, warembo, wadada, tag mara nyingi uwezavyo, post mara nyingi awezavyo, si ndio? Ila hakikisha umesuka Suzana Beauty, ambayo inawezekana labda unakaa tuseme labda umbali tuko wapi, labda Posta, let's say that daladala moja mpaka hapa shilingi mia ngapi? 500 labda, si ndio? 500 ukishuka hapo kusuka shilingi ngapi? Labda 30,000, lakini discount yetu ya last ikakufanya ukajikuta unasuka na kupata huduma zako zote kwa 40,000 au 50,000 tu, which is ni different kwa saluni nyingine au kwa watu wengine. Na hapo hapo umekuja unajikuta siku yako imeenda vizuri, ule muda wako ukiwa saluni wa kula, sisi tunakupa lunch. Sababu mteja kwetu ni mfalme, sio boya, sio fala mzee. Yaani wewe ndio kila kitu kwetu, kwa damu kubwa hapa, kwa tajiri. So Mimi kama balozi wenu nitahakikisha hizo huduma mnazipata. Na maongezi yangu kwa sasa ni hayo. Mwenye swali na ikiwa nataka tu likes nyingi kwenye kila post ambayo itatoka hapa na nitagiwe na kuwe kuna hashtag ya Suzana Beauty au urembo na Gigy Money. Hiyo ndio hashtag ambayo nitaiona kirahisi. Unaweka yani ile alama ya reli, urembo na Gigy Money, tunaangalia likes zako. Sio hicho tu, afu opportunity nyingine toka lunch na mimi nini. Si unaelewa? Ukiwa mteja wetu pendwa, tunatoka lunch, tuna ball. Au mimi nikakusuka pia. Hey, mna maswali?
Mkataba wako ni wa muda gani?
Okay, mkataba wangu ni wa miezi 6 kwa sasa, lakini business inahitaji uaminifu na inahitaji trust. Mimi pia niko kwenye hali ya kumwaminisha mtoto na nataka kufanya kazi na mimi, kuangalia nimetoka kwenye sakata la BASATA, watu wengi wamepoteza uaminifu. Kwa hata kufanya kazi na Suzana ni moja ya kuniamini, na mimi pia nataka kulipa matunda ili mwingine na wengine. Sababu siwezi kusema ndo ninatangaza Suzana Tegeta, siwezi kumtangaza wa Mikocheni au wa Sinza au wa Posta. Tunatengeneza uaminifu, mwingine atakaja na wengine, watu ni wengi Tanzania na vitongoji pia. Kwa hiyo najigawa kutokana na ukubwa wangu.
Mkataba wako ni wa nje au wa ndani? Tukisema wa nje ni kwamba unaruhusiwa kufanya biashara kama hiyo hiyo kwenye kampuni nyingine, ama mkataba wako ni wa ndani kwamba wewe ukiwa kwenye hii kampuni basi ni hii mpaka utakapomaliza mkataba ndio utafanya kazi tofauti.
Mkataba wangu ni wa ndani na nje. Kuna vitu siwezi kufanya kwingine kama kusukwa, especially rasta. Hata kama wamesema na naomba nitaje makampuni tofauti sababu siwezi ku face moja. Wakija hata Prima, Darling wanataka kuingia mkataba na mimi sasa hivi. Nasukwa kwa nani? Suzana. So wao watakachokuwa wanawekeza ni rasta, ila msusi wangu ni naye. Hayo mambo ya human hair unajua ndugu yangu. Tukogo kule kwa Johnny. Au human hair dadangu? Human hair? Hapana. Okay, usiniharibie biashara, mbona unakuwa hivyo jamani, itakuwaje mimi sitakula nini? Swali jingine ataniua huyu. Swali jingine.
Kwa Suzana, ilikuwaje mpaka ukamwamini Gigi na sio wasanii wengine? Maana mastaa ni wengi mjini. Kwa nini Gigi? Na uchizi wake, watu wanasema chizi huko nje. How did you expect Gigi kuwa inspired na watu huko nje kwamba watamwamini Gigi kwenye biashara yako na utapata wateja?
Tuambie so.
Sawa. Okay, sawa. Tulimwamini Gigy Money kwa sababu zifuatazo. Tunaamini Gigy Money na sio tunaamini, ndio ilivyo.
Kwa nini anajibu huyu? Suzana hapa atacheka mpaka mshangae. Yaani akianza tu kuongea ni kicheko. Mjibu ile tu ndugu mweni kwa namuona hapa tayari.
Gigy Money ni mmoja kati ya role model wa wasichana wengi sana ambao tunawafahamu. Wako vyuoni, wako wafanyabiashara, wako wadada kibao ambao wanajifunza vingi kutoka Gigy Money hasa kwenye swala la urembo. Kwa hiyo tukaona tusiwatumie hao wengine au mavideo vixen, wasanii ambao wote tunaona kabisa wanaiga vitu vingi sana kwa Gigy Money. Kwa hiyo it's better tukamtumia Gigy Money ambaye of course yeah.
Kumbe naigwa.
Kwa hiyo tukaona tufanye kazi na mtu ambaye anaigwa na watu wengi na ndio maana tukamwamini Gigy Money.
Oh, you know. Role model.
Yeah.
Swali pale.
Kuzungumzia challenge inakuwa ni endelevu ama inakuwa kwa siku moja?
Sio siku moja nimeweza kufanya kazi hapa hata nyinyi hamjafika. So mpaka tumefikia hapa kuna waandishi, kuna place, kuna kutambulisha watu kwamba niko hapa official, it means kuna one step to another tumefika. Na tunaona kabisa mwendelezo wetu sio mbaya au tunafika mbali, tunaona wateja pia wanakaribia. Sababu kwa promo zetu ndogo ndogo tumepitia vitu vingi ndugu yangu, mpaka ibidi dada afuate wewe mambo. Unajua mtu mpaka TRA anakuona sehemu kama hii, ina maana wewe umekua. Wanataka kodi, wanataka vitu vyao, leseni, so tusichukulie tukaona sio la kawaida tena, ni kubwa. Waandishi wapo, mimi ni Gigi, inabidi nyinyi mjue, Watanzania inabidi wajue kumbe udada jamani anasukwa garasa sehemu fulani. You never know, some people likes my style, yeah.
Yeah, of course.
Ndio hivyo. Swali nyingine? Personal. Lolote. Niondoke. Okay. Nashukuru sana ndugu waandishi. Jina langu ni Mama Myra Gigy Money na nilikuwa hapa kuambia habari kubwa kuhusu Suzana Beauty ambayo inapatikana Tegeta, Wazo, na hapa ni mambo ya urembo. Kwa hiyo ngoja nimemaliza. Ah, sijamaliza. Ah, no, sijamaliza. Ah, ukosoje?
Hivi kwenye urembo na Gigi sasa, tuambie Gigi, mpenzi wako kwenye urembo wako huwaga anapenda nini?
Mpenzi wangu, mimi hata sielewi. Yaani mimi ananichanganya. Ila nikisukaga nywele nzuri tu anazishikashika, zikianza kuchoka unamuona kama simuelewi azishiki tena. Kwa hiyo yani simuelewi kwa anapenda new hair.
Wako nani sasa? Who are you seeing right now?
Mpenzi wangu anaitwa Cray.
Nani?
Anaitwa Cray.
Cray. Lakini posting zile zimepotea siku hizi, sio kama zamani.
Ah, zitarudi.
Kwa sababu umeziomba, kwa sababu unazihitaji. Na hisi nawakera, kumbe hazikeleki.
Hivi waga mnapeana likizo na mpenzi wako kuna sometimes eh?
Yes, ni kitu ambacho hata mpenzi mwingine angejifunza. Likizo ni muhimu kwa wapendanao kwa sababu kuchokana kupo. Wewe mwenyewe usikula marage utajamba kinoma. Kila siku. Yaani wewe ni nganga grrr.
Cray huwa na utaratibu wa kupeleka saluni mara moja moja.
Wow, Cray ni mwanaume ambaye ningesema Mungu amembariki ni bilionea, ni ana very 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 care spoilness ile anaweza kunispoil akanipa chochote. Mimi nisha date na watu sijaletea hata underwear kusali chupi, hata ua la St. Peter zile usiku. Unayajua.
Sijamsikia Suzi jamani, atuambie chochote. Kama ulivyosema anapenda kucheka, angecheka pia.
Yaani boss cheka tu Suzi kama kuongea utaki.
Atuambie chochote.
Basi cheka. Basi cheka.
Nashukuru sana waandishi kwa kuja, kwa kufika. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Ndio.
Ndio, tunashukuru.
Gigi, turudi kwenye maisha yako personal.
Yeah.
Last time tuliona baba mtoto wako alikuja, ulisema alikuja kumuuguza mwanao, kumuona alikuwa anaumwa. Umesema sasa hivi mpenzi wako ni Cray. Haya maisha yeye anayamudu vipi? Anajua wewe kurudisha kambi kokote ni rahisi.
Sikiza nikwambie kitu kamkubwa. Unajua mimi nikisema unifuatilie ni sawa sana bata. Hunili, hunifugi na huniwezi. Nimezaa na kizazi kingine na date kizazi kingine. Unacheka nini? Sijui unaelewa. Kwa hiyo speak of the devil. Sasa hivi tumuangalie tu Suzana Beauty sababu Mojei kama Mojei na Myra ni familia. Tukinikijeka na mimi ile ni familia yangu. Kwa hiyo kuja tukumuona mwanae. Alafu unajua sasa mimi Mnyamwezi nilikuwa nimekula kibao kwa sababu naonekana kama namseduce baby daddy. Kumbe hamna lolote. Baby daddy ana mtoto mwingine.
Sasa hapa kwenye mtoto mwingine speaking. Myra na huyo mtoto mwingine wa Moja ni ndugu. Wewe kama mzazi
Ilo umesema
ni ndugu, baba mmoja ama kuna baba mwingine wa Myra?
yupo yupo.
Yupo. Labda kama hapo tuseme sasa baba ndo Moja. How
Baba mzazi ni mmoja lakini Myra sio mtoto ambaye hana baba.
okay, to stick kwa baba mzazi. Baba mzazi ana mtoto mwingine. Hawa watu una cooperation labda wakija kupendana baadaye ndugu kwa ndugu.
Mzuri. Watoto? Mbona Fancy na mdogo wake wanapendana pambe? Wapendane wao, sio mimi. Yaani ndo tofauti. Yaani hiyo itakuwa ni mambo ya moyo wa Myra na wa mdogo wake, sio moyo wa mama Myra na wa ule mtoto au wa Mojei na wa mwanangu. Mimi nusu. Mami,
Una jirani moja kuja kuzaa sehemu nyingine.
nijilasike vipi na niko siko naye? Sema tu nilishituka. Mapema hivi. Huyu hajafikisha yaani kuna hali moja ukizaa na mtu bana bana, tukienda ukweli hata juzi Esma kashtuka bana. Nyinyi mnajua nyinyi. Pigwa na butwa hizo unaona imejaa maji una dive tu. Wa wa wa. Unasema kiki kiki ndo kashazaa mtoto mwingine. So my dear, ni situation ambayo kwamba ukishazaa na mtu unajicommit ni wa kwangu, baba mtoto wangu, lakini kukubali ni baba mtoto wa mtoto mwingine. Na wewe ni mama sasa wa kambo wa mtoto mwingine. Huyu na yeye tena akubali ni baba wa kambo mwanae baba mwingine.
Okay, Gigi umefunguliwa na
Gigi, unatamani kuzaa na Cray?
Na itafuta yani paka kuna muda nimeenda kuuliza hospitali kwani kuna shida gani?
Au shiki mimba.
Ya kwa kipindi cha muda mfupi lakini nilipata miscarriage ya Clay mara mwisho mimba yake.
So ulishe kumuuliza Cray labda na mtoto mwingine nje na wewe?
Hana atatoa wapi?
Hana.
Clay katoka China, mimi ndo namjua.
okay. Na swali la kwanza kutoka kwa I mean inahusiana na Clay. Clay ni mshikaji ambaye kwa story ambazo nimezisikia alikuwa anafanya biashara Mwenge.
Clayton ka trend.
Lakini baada ya kuanza kudate na wewe mtaji kama ukashuka na familia ina mind ama familia ya mpenzi wako haikutaki wewe.
Cray huyo sasa. Kama ngoja kwanza.
Kwa hiyo wewe una force na familia imekuwa ikimuita kwenye kikao kwenda kujielezea imekuwaje kwako, amekuwa hatokei.
Mimi ndo nimekutana na Clay. Stori za kweli hao. Wewe hizi story unazijua? Kwani umezisikia wapi?
Nimeambiwa na ndugu yake na Clay.
Ndugu yake na Clay, okay, ngoja nikwambie kitu ndugu, rafiki, watu wa karibu wote wanabaki kuwa tu wapenzi watazamaji. Sasa nikasema Clay hajawahi kufanya biashara Mwenge. Hajawahi kuwa na biashara Mwenge. Clay ashawahi kuwa na brand yake ya nguo. Inaitwa Street Code na alikuwa anauza kwa wanafunzi wa chuo mostly, hakuwahi kufungua duka. Nimekutana naye mimi hapa mtandaoni, nimempenda dada yako, nikasema na DM kwa Nikaona nime DM, lakini end of the day mwanaume pia alikuwa na interest zake, akanipenda pia, tukapendana. Mama yake au familia yake niko acceptable, nahusika nao kwenye kila engo, naongea na mama yake muda wote, na ni mahusiano yangu ya kwanza kusema nimefeel tofauti na nilikopitaga. Hajabase kwenye kupostiana, kutrendishana, kusaidiana kazi, sijui nipostie nyimbo yangu, sijui na kipindi leo msanii kaja nipostie kapo imeingia kwenye kipindi. So it's like for the sake of him, hiyo wewe uliosikia hiyo ndugu yangu uongo, afu amekuchota kinoma noma. Yaani amekuongopea mpaka nakuonea huruma. Hey, wewe una uliwasikiliza. Wewe mjinga wewe.
Okay, tukirudi BASATA wamekufungulia na show yako ya kwanza inaenda kufanyika Jumamosi Zanzibar kwenye show ya Zuchu.
Yes.
Kitu gani ambacho sasa hivi unakichukua tahadhari kisije kikatokea kama ilivyotokea kwenye show iliyopita?
Mavazi tu, mavazi tu. Mavazi, mavazi, mavazi. Jibu ni mavazi.
Mavazi ya safari yatakuwaje? Dira kwa sababu tunaenda Zanzibar.
Nilipanda na dila hiyo siku nilofungiwa. Kwa hamna utofauti. Wewe usijali. Sema tu ni mavazi in general. Nitakuwa makini kwenye rangi, mavazi, uvaaji na ubunifu. Kwa sababu hata wakati nafungiwa sikuwa naenda kujua nafungiwa muda huu. Nilikuwa kwenye creativity, kwenye ubunifu, kwenye sanaa, kwenye kujiongeza, kwenye kuwa bad bitch. Hey, oi, BASATA.
Okay.
Gigi, tumesikia unakuja na documentary yako.
Hapana.
Tunataka kusikia ni maisha yako, I think, na yatamhusisha pia mzazi mwenzako Moje inazungumzia, na itatoka lini?
Afu bana nyinyi bana mmoja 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 mzazi mwenzangu, kwa mimi ndo nimezaa. Mbona watu wamezaa, wamezaa mpaka wamezalishana, wakazaa tena, wakazaliana, wakazaa tena, wamezalishana. Yaani mimi nazaa na yule kazaa. Mbona mimi mnanifanyia hivi?
Okay, tuambie kuhusiana na documentary yako.
Sawa, document ongee moja moja. Ah. Document inakuja haijaisha.
Unajua huwezi kumkwepa. Utamkwepaje?
Sijawahi kumkwepa, ni baba mtoto wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, lakini sio kwenye interview yangu baby.
Ameuliza kwenye documentary.
Kwenye documentary yangu.
Yeah.
Kama
Hasa nahusika vipi kama ndo nimeanza kushuti kuanzia nimeachika? Au ndo nina mimba? Mimi nina mimba kusikuwa na moja. Kwa kutoka hapo nimepitia vingapi wewe unajua? Na siwezi kusema namkimbia kwenye maisha yangu, ni uongo. Ni mtu ambaye ataendelea kuexist kama baba mtoto wangu, labda vifo vitokee.
Okay.
Gigi, labda ngoja, labda swali la Roja anachomaanisha ni kwamba kama ni maisha yako wewe, Moji obvious atakuwa included.
Hajajibu swali la documentary.
Wewe naye wewe maisha yangu najua moja yupo. Unachanganya stories za past na present na future.
Oh, documentary itaanza kuanzia maisha yetu ya Gigi.
It's like from the BASATA moja ya kuwepo mzee, from huko mashow yaliyopita mwaka jana moja unamjua. 4 years ago today you. Jamani hapana hawezi.
Kwa hiyo tutaanzia wapi? Reality tutaanzia wapi?
Tutaanzia utakapojisikia, nitakapoongelea na utaendelea nitakapokuambia mimi mamako. Is that clear?
Clear.
Gigi, wewe ndio umesema ulimDM Cray. Uwaga unaangalia sifa gani kwa mwanaume na kipi gani, kitu gani kiliku attract kwa Moje?
Mwanaume akiwa mpole tu mimi ananiweza.
I mean kwa Clay.
Akiwa tu mpole.
Ulijuaje kama ni mpole kwenye picha?
Mimi najua, mimi na read mind. But one thing about me, Lomi nakujua kabla hujafungua mdomo. Najua watu wote watakuniuliza nini hapa, ndio maana naweza kuwajibu. I'm very smart person. I read people, I'm very social. Nimekuwa mtandaoni kabla wewe sijui kama utamiliki Instagram. Na wajua mtu kwa kumuona huyu ana hela, huyu hana, huyu anaigiza hapa hamna kitu, huyu ananiiga mimi, huyu ni mimi, mimi role model wake, huyu anipendi, huyu ananipenda, huyu bado mjini mpya, huyu tabia yake ni hivi, huyu mambo mengi, huyu anapenda sifa. So sikujua ni mpole, nijua tu sio mtu ambaye anapenda vitu vingi. So that was too much for me kuleni hayo mengine kwamba ni mpole, sio muongeaji, nitampenda, sitompenda. Unajua mapenzi nao ni kama udongo, unaufinyanga. Nataka sasa hivi ikae namba 8. Kuna muda unaulowesha sasa mmezinguana, mnaanza kuunda ile namba 8 tuipeleke iwe 16 tumepanda. Unaitengenesha 8 unaika huku moja unatengeneza udongo mwingine 4. So hatujazaliwa kujuana, tunajifunza kufanana.
Gigi, kuna swali ambalo nili interview ulishafanyaga niliisikia.
Bro, hajajibu swali la documentary bado.
Hajamaliza?
Si nimelijibu hilo?
Kajibu.
Roja, ulikuwa wapi?
Roja wewe umeelewa eh?
Ili swali ni kwamba hapo nyuma kuna interview ushafanya, nilishaifuatilia na nikiangalia nikasema labda ningekutana na wewe nitakuuliza hili kitu. Unaikaga sana open maisha yako ya nyuma. Kwa mfano storia yako ya wewe kuzaliwa chooni uliiongelea kwenye hiyo interview. Kwa nini unapendaga?
Unaona ajabu ndio maana hutaki iongelewe wewe. Mimi sioni ajabu. Kuna watu wamezaliwa kwenye train, kwenye basi. Na it's a part of a woman. Hata mimi sasa hivi nikashika mimba afu ndo nina safari zangu naenda Kigoma afu katikati ya safari ndio uchungu. Kwa hiyo unaniambia pesa zake chakani. Au ndo utabadilisha kwamba utaniambia nimetoka hapo nilienda Muhimbili kutoka Kigoma.
My mom she was in pain, ndo anajisikia ndo kuiko chooni sasa. Eti ilikuwa kwamba eti ambulance, maisha ambulance unajua mwaka 97 alikuwepo. Wewe vipi? Mimi nimezoea chooni ndio nipana na mende au.
Okay,
Gigi, toka tuanze kufuatilia huwa unapenda sana kuexpose mahusiano yako. Kwa nini?
Wewe sasa hivi unajua ndo unaongelea.
Najua
Nalijua hilo nililikoseaga sana. Kuexpose ni hisia. Yaani mimi nikikupenda toweka kwa maana macho yako yalivyolegea. Kuna muda za kakaza. Yaani ukayakaza ukasimama mguu pande kwa mguu sawa. Yaani mimi nikikupenda upendeke au usipendeke utapendeka. Sikuchiti, nikikufumania sikupigi na kuunawisha na kuogesha tuondoke. Yaani wewe utachoka.
unahisi ni sahihi kwa
Ni sahihi kwa sababu utabadilisha kila siku katika kila shetani na mbuyu mmoja, usikie mibuyu nane wapi? Mbuyu huyo anakuja ndege anakunya, kesho anakauka anadondoka yenyewe yale mavi. Kwa mimi hapa nimejifunza kitu kimoja mzee baba. Mimi kama nakukubali, sio mpenzi hata msanii, mimi naweka open na utaenda kwa sababu mimi na nyota udaraja, unajua I'm so bridge. Nikikupost unatoboa. So bridge, very bridge.
Ndio maana unajiita mganga wa Instagram.
Mimi mganga nimemtibu na Masha.
Umesema Gigi ni kiki mganga wa Instagram.
Mimi sio nilisema natibu magonjwa sugu, stress, kwa sababu unajua nini? Mimi najua nyie wote mkiwaga mmeachana madem zenu, mmeumizwa, mnahisi mko down, cha kwenda cha kwanza kuview ni GIGY verified. Ikitokea pale una haja kumalizia mani. Maana hela una. Ni Gigi tu mnamhitaji kuona pale nimejamba leo nimeongea ovyo. Kwanza nikiposti na hela mimi sipati likes. Nikiposti na stress. Nikiposti sijui jamani leo huku nimeachika, watu ndio wanaona da sugar tunajua lazima uachike si malaya. Kwa hiyo yani siwezi kuwapa watu wanachokitaka na siwezi kufanya watu ambacho hawakitaki pia. Mahusiano yangu ishakuwa ni moja ya maisha yangu. Unajua mimi naweza nikala kupitia tu mahusiano mzee. Sio kwa sababu mwanaume ananipa hela, sio kwa sababu eti na wewe unani na mposti sijui kuna shows naingia, no. Napata furaha, amani ya moyo. Wanaume wengine unalala naye leo, ukiachana naye kesho nuksi jabar bugri. Hamwezi kunielewa. Acheni tu nitulie. Umenielewa? Yaani na unapotulia unampenda mtu, unamficha wa nini? Kwani aliumba kwa ajili ya kukaa kwa pani na nywele za kwa pani mbona zenyewe kuna muda zinainua mkono unaziona. So hakuna mapenzi ya siri. Yaani mimi nikikuficha ujue mimi sikupendi. Na inabidi ukae mbali, yaani sikupendi.
Kwenye moja kati ya interview zako umesema kwamba una tatizo la bipolar.
Bipolar sio tatizo, ni ugonjwa.
Nani alikupima ukajua kwamba una bipolar?
Mi sina, ila nahisi kwa sababu ni ugonjwa wa kizungu sana, hata vipimo vyake Tanzania hamna. Ule ni ugonjwa ambao sometimes si huyu hapa huyu dada, si anaitwa nani huyu Suzana, ila mimi nikakutana naye huyu sehemu ambayo tusijisikii kusalimiana naye, and that is okay to me. It may be problem kwake, akajisikia mbona Gigi kanipotezea, ila mimi sijisikii. Na inanitokeaga sana hata Eloja, kuna muda ukinipigia simu sijisikii, yani sijisikii kufanya interview, sijisikii kuongea na mtu yote, yani sijisikii. Sasa kama sijisikii utaniambiaje nijisikie? That is bipolar coming from. Bipolar mimi unaweza ukanipa hata milioni 10 sasa hivi. Umeelewa? Ila nikafika pale nikakurushia hela yako, mbea ya nini mimi nina maisha, kumbe sina mia. Unaelewa? Hiyo ndo bipolar. Bipolar mtu anaweza kwambia mimi hapa sipandi Vogue, napandaga Lamborghini, haja hata kuiona kwa macho. That is the big meaning of bipolar. Na relate matatizo yangu na bipolar kwa sababu nitoe tu lawama. Bora mnione bipolar kwa sababu my dear, mimi naishi kwenye kujikuta kujisikia kila kitu. Mimi mwenyewe pale nilipo tu sijifeel kwamba nafanya nini.
Unajisikia kuizungumzia Suzana Beauty sasa hivi?
Sijisikii.
Una plan ya kuchora tattoo ya Cray?
Najisikia.
Maana Cray tumeona ana tattoo amekuchora.
Sio cry yule, yule ni shabiki.
Hakuwa Cray.
How did you feel?
Ni shabiki mwenye mapenzi tu.
How did you feel?
Very good and I love the guy kama shabiki, ni mvulana mdogo, which is nijaribu kuongea naye kwamba sidhani kama ni sahihi. Lakini pia sio cha ajabu jamani, Bobrisky kachorwa kalio zima sura yake, mkono mzima. Sijui watu wamechorwa wewe. Mtu kaandika Diamond Platnumz. Lobi ule kamchora Rayvanny kama ai wewe sasa ni nani? Pambe vitu sikupita duniani nilichoragwa. Mimi nimechora watu. Wamenipa nini zaidi ya maumivu, stress?
Je, siku ya kwanza kukutana na shabiki yako ungeitokea labda kumpenda, labda kama angekuwa amemzidi vitu fulani Clay, ungeweza kumwacha Clay kwa sababu ya shabiki?
Hakuna kitu ambacho unahisi mapenzi sio kuzidiana. Sio muonekano, sio pesa. Sio ushabiki. Mimi nakutana na mashabiki wewe.
Mtu anakwambiaje mara moja milioni 10 ile pale, macho yananitoka kama nipoteza nati kwenye vumbi. Lakini huwezi kwa sababu ushajua ni shabiki yule pale anakushabikia. And those people bad results can be anakupenda sana. Ame spend milioni 10 kukulala. Let's say that. Anaweza akakurekodi video ambayo yeye kwake ikawa ni memory bila wewe kujijua, na akashindwa kuikeep hiyo memory kwa sababu anakupenda, anataka na wengine waone. So mapenzi kupitiliza pia sio mazuri, na siyafagili kabisa. Yaani mimi mwana anitesetese nisumbue kidogo, hata nimekufumania, yani wewe vipi hata una udemu au DMU, yani sisumbuki. Sasa hapo nakuwa sikuwezi na kuacha mapema, yani ushtui. Mwanaume ushtui jamani.
Gigi, ushe kumfanyia fujo mwanaume kwa sababu ya wivu wa mapenzi?
Mimi kitambo nafanya fujo hata wewe kwa mwanaume wangu nakufanyia ni baridi, hilo ni swala ambalo confirm deal kubaliana nalo ukiwa kwenye mahusiano na mimi, yani sina kifua hiko.
Gigi, kuna clip yako ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo.
Kajami.
Watu wakadai kwamba Gigi nowadays anavaa kigodoro. Na watu wakawa wanasema sometimes umefanya sijui surgery.
Nilijua.
Subi ni kujibu. Kuvaa kigodoro kuna ubaya gani? Swali linakuja kwako wewe. Sina hela ya surgery kama Tanasha au dada yangu. Mimi kuvaa kigodoro kuna ubaya gani?
Dada yako nani?
Umeona?
Muna
Kumbe Tanasha kufanya surgery.
Wewe tena kwa kuliko kuna upepo watu wanajaza. Hey, oi, na mimi nikajazwe tairi langu lijae.
Ila ulikuwa nalo ile Gigi.
Lakini sasa ndio siwezi kushtuka kwa kutokuwa nalo sasa hivi kwa sababu nimeliondoa mwenyewe na ninakunywa dawa za semgongwe mchana kutwa usiku kucha. Umeelewa kwamba hebu umesemaje?
Nisha kuvaa kigodoro.
Navaa sana.
Unavaa?
Tena usiniambie kwenye zile event, sijui zile carpet. Kwa sababu kule nakuwa na expectation nakutana na Kajala na Kalio. Aileen ana mipes. Sijui atapita nani sijui. Ha. Wengine hano dashuga nsivae. Kiboxa kipiza kifika hata 50,000. Hakuna mtu atakuja kunibinya eti ngwa kavue. Wewe utakufa wewe. Wewe changu. Tena ninavyo vinne, nina hadi cha silicone. Kuna muda wengine wanashikaga najua, Gigi umenenepa, naambia.
Sasa niko kikoje ambao watu hawajui.
Silicone. Kipo, ngoja tu nimpe dada shout out, inabidi watu waende kwa Nacharo. Vipo vina ngozi kabisa kama ile wanavyoweka ndani sasa. Chenyewe unakivaa kwa nje, kina nanda na ngozi nga.
Kile unaweza kupata crop top pia.
Ukisha sasa silicone tako crop top vipi?
Sasa kwa kuonekana kwa kupanda juu.
Yaani kikiwekwa hapa hakuna balaa utalijua. Yaani mimi muda wa kumwaminisha mtu sivai kibox kwa sababu mimi najua marafiki zangu kibao wanavaa vibox. Mimi mwenyewe navaaga nikikinikalia vizuri, nimeona gauni langu limetepweta navaa vizuri. Kuna nguo hazikae, unakuwa umechomekwa wewe Lomi. Yaani unakuta ngoja nisimame. Umeona kama hii? Hii ni track. Ndio unavaa gauni zile za kusema labda zile mwanamke nyonga za kumwaga. Wewe utavaaje mapaja yako shenzali shenzali? Lazima mwanamke ukae hivi. Na kinachokaa hivi kilichoumbwa pamoja ni kibox. So ndugu mwandishi, kibox hakina madhara, ndio maana vipo dukani na vinauzwa. Unaona kalio lako halijakaa vizuri, nguo imekupolepweta, chukua kibox chako tandika. Atake kugonga mwambie yes, punch for everybody. Yes. Shenye yako wapi?
Basi tumalize na dada yetu Suzana.
Mna shida gani wewe na wewe Amber Lulu na Nai? Kuna shida gani?
Nani? Mimi na ambao tunatoa hizo shida.
Maana nyie na kina mama mnashindana na mtu ambaye hajazaa, inakuwaje?
Kuzaa ni majaliwa. Kuwa mama sio kuzaa. Hayo ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu ni wamama wamebeba maziwa. So my dear, don't take kwa sababu mwanamke kazaa basi ndo mama, akili yake basi ni mama. Mimi siwazi vitumbua wala ubuyu, nawaza unachokiwaza wewe.
Swali sasa, mna shida gani na Nai?
Na gani?
Nai official.
Ndio ipi?
Vixen alikuwa baby wa Nonsense Zone.
Vixen. Kweli mimi I've been video vixen 7 years ago. Should I talk about someone vixen? Oh my God, unanikosea ndugu mwandishi. Unanikosea sana.
Gigi, jana juzi tulikuwa Element kwenye birthday ya Romy Jones, tulisikia kama Diamond kama sio Romy ameongea kuhusiana na kazi, labda akasema kitu kama coming soon.
Thank you. Jamani, nina gidi langu napiga, nimechoka.
Gigi, una kazi yote na familia WCB?
Yes, na kazi nyingi, tuna show London. Tuna show London. Tuna show nyingi sana. Yeah, just coming. Things are coming.
Okay.
Like ni show.
London inahusiana na nini?
Yaani kama ukijua tu kwamba connection ilikuwa kati ya WCB na Gigi Money.
There's no one can destroy it.
Kwa hiyo yale maombi yako ambayo uliomba kwenye sherehe ya Trish kwa Diamond ukiwa unasema una collab naye yametimia kwa sasa hivi.
Oh. Nina show London. Kolabo gani jamani? Mimi nililewa siku ile tu nilijiongelesha ni trend. Wewe unaweza kufanya nyimbo na Diamond? Sijui hata kuna kama niliongea kolabo wewe, unakumbuka Suzana? Nilisema. Nilisema. Sikumbuki. Sijisikia hata. Masalimisha.
Swala la kizushi.
Napenda ya kizushi.
Ulishawahi kufikiria kuacha pombe?
Mwanangu.
Ulishawahi kufikiria?
Ila ilikuwaje, nililewa sana afu nimeamka siwezi kula, tumbo linauma, nikasema nikinywa tena. Ila nilipotoka hapo jinsi ya kupona ilikuwa ni kunywa pombe tena. Kwa hiyo kufikiria nafikiriaga kila nikitoka kulewa. Nafikiria kuwaza. Au ile nikilewa nakaaga hivi kwenye gari yangu. Namwambia Mungu nikifika nyumbani nikinywa pombe mimi. Lakini babu kubwa, ndio maana kuna Mungu kuna shetani. Hauwezi kukikimbia kitu ambacho huwezi kujikimbia pia. Yaani kukimbia pombe mimi kwa muda huu ni sawa sana nataka kujiibia. Huyu mdudu kwani ndo mmetumwa nyinyi, nyinyi. Wewe official. Wewe. Sikiliza. Mimi siwezi kuacha pombe kwa sababu inanifanya nakuwa sina noma. Mimi na aibu unajua. Reality. Yaani ukimtoa Gigy Money unamjua wewe. Yaani mimi navesha kwa sababu moja. Mimi sio mtu wa kuogopa mtu, ila sio mtu ambaye wa kumwambia mtu ukweli kirahisi. Ila nikipiga vitu vyangu, hata huyu namwambia alivyonyoa hajapendeza King B, basi tu. Yaani basi tu. Yaani kuna ile hali kwamba nikiwa nimekunywa, yaani sikufikiri, sikuwazi, sina muda.
Kwa hiyo in short hauwezi kuacha pombe.
Na wewe unavyonichukulia mimi ni mlevi eh?
Hapana.
Okay, mimi nikwambia siwezi kuacha pombe kwa sababu pombe na kunywa pia haiachiki. Ni pombe ya mwaka 1976. I drink very expensive alcohol in the city. Like I'm the one of girl ambaye sijawahi kuchanganya pombe tangu nimeanza. Kwa sababu sikuaga chizi kwa ajili ya pombe. I drink because I wanna feel the vibe of being high. Sipelekeshwi na pombe, hainibadilishi. Hata unifanyie interview sasa hivi uje kuniuliza nimelewa, nitakujibu the same thing kwa sababu sidanganyi. Hainichukui kuwa mtu mwingine. What I love alcohol is nakuwa tu sina aibu. Hicho tu.
Blaza pale alikuuliza kwamba una process ya kufanya collaboration na Diamond Platnumz, amesema kwamba ni pombe zilikupelekea vile.
Nikiwaga si wazi, si fikiri, sijisikii kuwaza muda huo nakuwa. Alafu kumbuka wewe ukutana na Diamond. Uko naye hapo. Unaweza unataka kumwambiaje? Tulivyolala jana tumeamkaje? Yaani ukajikuta tu tutakawasikia wewe naye mnajuana. Kama idea mimi kutana na Diamond nitakaongea hata stories za mwaka 90. Sasa 108. Kiukweli collab mimi na Diamond nishamuomba sana, naendelea kumuomba hata hapo. Kwa hapo ilikuwa tu kwenye moja kuambia watu jambo letu linakuja kwamba mwenyewe afikirie kichwani mwake kwamba niko serious. Ila sina collab yote ndugu yangu tani.
Gigi, umekuwa na utaratibu wa kusoma Bible.
Gigi, kwenye pombe ishia kukula.
Nimekuona kwenye Instagram ulipost, umeposti la Agano Jipya ile, niliona, nilizoom kidogo.
Yeah. Hadi la zamani ninalo
Huo utaratibu huo ni wa mara kwa mara eh?
sana, sababu nimekosa marafiki kidunia na wahitaji marafiki kiroho. Nikiwa na maana hiyo.
Mpaka sasa umefika mstari gani?
Ha?
Mpaka sasa ushafika mstari gani?
Yakobo mstari wa 3 mpaka wa 26.
Yakobo.
Kama sijakosea sijui mimi jamani.
Mwanzo 9 inasemaje?
Ila nakumbuka ukurasa wa 524.
Mwanzo 9 inasemaje?
Mimi kiukweli sisomi kukufaidisha au simsomei mtu kwa sababu ni paroko, lakini ninachojua mimi nilichojifunza kuna vitu ambavyo vinanijenga na kila mstari ambao umekaa akilini mwangu labda una relate na mimi. Nilijifunza tu nikusomee au
Soma. Soma, soma, soma.
sijisikii.
Bible.
No, iko hivi. Wanasema maneno au neno ni kama kwenye neno la dini, lakini neno au neno ni kama kibiriti, ambayo hicho kibiriti njiti moja inaweza kawasha msitu, which is neno moja kutoka kwenye ulimi au kinywa chako inaweza kubadilisha maisha yako yote, which is mimi ni mtu ambaye nimekuwa hata naweza nikabadilisha maisha yangu kupitia maneno kweli. So naweza kusema Bible sisomi kwa sababu nataka kufaidika, kuonekana nasoma Bible is. Kuna vitu nataka kujifunza kwa sababu binadamu hawezi kunishauri. Hakuna mtu ataniambia nikiwa naongea sana nazingua, hata siku hii. Hata siku hii. Kwanza ndo mnapenda. Ila kuna muda tu kwamba sitakiwi kuongea kila muda napokuaga naongea. Au sio kila neno inabidi itoke kwenye kinywa changu, hata kama na shida kwa ya kumfikishia mtu ujumbe. So that's what I learned from there. And it's very, very make me grow. Brr. Subscribe courage. Tumemaliza jamani, nashukuru sana, right?
Basi nafikiri muda huu tunaenda anatuaita Gigy Money Simoni na kata keki.
Yeah. Naomba nifanye Ofisi tour na nyinyi, kwa sababu hii ofisi ni kubwa sana, na kwamba mdada anayekuja achague chumba kabisa kipi.